Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa mbele yako hapa bwana ni Latifa. Tunapiga naye story kidogo maana sasa hivi anasema yupo kwenye mahusiano mapya, mume mpya amempata. Halafu vile vile kuna ile swala lake la mtoto wake mwenyewe. Mambo vipi Latifa?
Safi.
Habari ya nyumbani bwana.
Salama.
Shemeji mpya hujatutambulisha, tunatamani tumuone bwana. Watazamaji huko wana kimuemue nao wanataka wamuone.
Waambie wasiwe na wasiwasi watazamaji. Kama kweli wanamtaka shemeji yao, kwa sababu ni kipindi kirefu sana nilikuwa nikiteseka na mahusiano. Ila kwa sasa hivi kwa kweli mahusiano yangu ni mazuri. Yaani ni pambe kwa ujumla, mahusiano yangu ni mazuri vibaya mno, namshukuru Mungu. Kwa hiyo kama watakuwa wanamhitaji watampata.
Yupo, yani kweli tutamuona live?
Mume wangu mimi huwa anaenda kazini. Ila huaga weekend yake inakuwa Jumapili tu. Kwa hiyo siku ya Jumapili mkimhitaji mtamuona mume wangu yupo.
Ndio yule wa magari tuliambiwa bwana ni mtu fulani anasafiri safiri na malori anakuletea vya mchele mara ndizi.
Yaani mpaka nacheka kicheko hichi, sio yaani nacheka kwa dharau. Mume wangu mimi ni high classic. Sio, unanielewa? Mimi siwezi kuchukua, nimemwacha mwendesha bodaboda nikachukua mwendesha maroli, hapana. Japokuwa ni kazi ya maana tu, lakini siwezi. Yaani mimi mwenyewe binafsi. Kwa sababu mwendesha maroli ndo yangu kwa ikiwa ni mpya, nikatafuta tena mwendesha maroli, watu wenyewe wakisafiri wakienda Kongo huko mwezi mmoja miezi miwili, mimi huku nyuma nitakuwa nahudumiwa na nani? Ndio watu wataanza kutrendisha kwamba nimerudiana na Hassan. Sitaki mwanamume wa hivyo. Hao wanaotrendisha kwamba mimi natembea na muuza maroli, sio ndo muendesha maroli, mimi ndo mume wangu ambaye sasa hivi niko naye, kwa kweli hapana. Mume wangu mimi ana kazi yake, ni msomi, amesoma, ana degree zake za kutosha, yuko bandarini.
Kwa hiyo kumbe ni mfanyakazi hapa hapa mjini kwamba kila siku anarudi nyumbani.
Kila siku anarudi nyumbani. Isipokuwa kwa kurudi kwake nyumbani wewe huwezi kumuona. Sababu akirudi nyumbani huwa amechoka, anaoga, anaingia, analala, anakula, analala. Ila Jumapili ambayo weekend ya Jumapili huwaga hatoki. Jumapili tunakuwa tu tuna spendi, tunakuwa tu tupo ndani. Hivyo
Naweza nikaja nimsalimie siku ya Jumapili moja.
ikiwezekana, yaani ndio maana nimekwambia Jumapili mali tuwaue vidomodomo watu. Nitakuomba siku ya Jumapili kama utakuwa na nafasi, basi inshallah uje.
Okay. Ni sawa. Vipi kuhusiana na wewe sasa na mwanao? Kwanza yule mume mwenyewe, mumeo, ana maneno gani kuhusu mwanao huyu wa sasa?
Mume wa sasa hivi yani sikufichi, ni mwanamume ambaye siwezi kumhadisia. Ni mwanamume ambaye anaipenda familia yangu yote kwa ujumla. Kwa karne ya sasa hivi ni wanaume wachache sana. Sababu hali ya maisha, maisha ni magumu. Mwingine majukumu mengi hayapendi. Lakini mume wangu huyu nilompata anaipenda familia yangu, anampenda mwanangu kwa ujumla. Na ndio yeye aloshauri kwamba tumpeleke mtoto kule kwa bibi yake akiwemo na Masalama, akapate hiyo tiba arudi ile apelekwe shule. Kwa sababu sio kama ameshindwa kumpeleka kumtibia, hapana. Ila tumeshahangaika mpaka tumechoka. Mara ya mwisho ndo tumekutana na huyo mtaalamu ndo akasema huyu mtoto anahitaji kupelekwa kwa bibi yake mzaa baba, ndipo atakapoenda kuponea. Na ndio maana tukampeleka.
Na vipi sasa kama ameshafikia hapo, bibi yake labda kule sasa anasemaje?
Yule bibi sijajua mpaka saizi anachonitafuta ni nini. Kwa sababu hata anayetrendisha kwamba mimi nimepata mwanamume wa roli ni yeye. Sijajua ni kwanza hata ni kitu gani kinachomkera kwa yule mwanaume au kitu gani haswa kinachomvutia labda kwa yule mwanamume, yani kwa sababu yule mama anaongea maneno machafu, anaongea maneno ya karaha kwa ajili ya mume wangu. Kapata mwanamume huyo ni huyo mwanamume alompata wa roli. Anamletea vimchele na vimafuta, ndio maana anajidai. Mimi sina, yani nataka nimhakikishie tu leo kwa ujumla. Mimi sina mwanamume wa roli. Na mume wangu ambaye anafanya kazi zake za grade, kazi zake za maana, za kukaa tu ofisini kupepewa na kiyoyozi na kuingiza mshahara. Hana kazi za eka eka.
Kwani huyu mama mkwe ana shida gani na huyo mwanaume? Yaani kwamba anatamani mngeendelea kuwa na mwanae au?
Yaani ndio hicho kwa kifupi. Na mimi nimeshamwambia hivi, mwanae mimi simuhitaji.
Mwanae mimi simtaki, yeye anang'ang'ana na kusema kwamba atanifanya chochote kile. Yani wewe mwanamume hata nikiishi naye, yani kama ndo tumefunga ndoa tutakaa siku 3. Huyo mwanamume kama ndo mahusiano mimi na yeye atadumu ndani ya siku 3. Baada ya hapo mimi na yeye ni mauzauza matupu. Sasa mimi nataka nimhakikishie yeye hana jipya, kashaishiwa. Akae angalie mambo yake ya Freemason na hela zake anazipataje, kwa sababu ashapitia mengi sana kuhusiana nayo michezo yake ya ajabu. Na asiangalie maisha yangu. Asitrendishe vitu ambavyo havihusiani mimi na yeye anihusu. Kwani mimi ananihusu kitu gani haswa anachonihusu mimi? Au mimi namuhusu nini? Kiasi kwamba aingilie maisha yangu. Mimi ninachotaka kwake ni mwanangu apone. Na nilimpa siku 3, nimerudi zile siku 3 tumechenchiana haswa. Tumetupiana maneno ya hapa na pale. Kaniongeza anataka nimpe siku 2 na nimempa. Ina maana ni leo na kesho. Kesho itakapofika mimi naenda kumchukua mwanangu. Sitataka story nyingine. Mimi na yeye sihitaji shobo ya aina yoyote, mimi na yeye. Ananiforce.
Na kwa nini ulimkaba kiasi kile? Ni nini sasa pale ungemuumiza mwenzako?
Mimi sijamkaba, na kama nimemkaba na shobo.
Yeye alikuwa anakuambia tu kwamba labda mwanao bwana atakuja umchukue, wewe ukaanza kumkaba pale pale.
Mimi nikopo na mkunja tu. Yeye akaleta shobo za kutaka kunikaba mimi. Katika kujitetea mimi Tifa, Mungu kanijalia na nguvu zangu za asili. Nilichokifanya mimi nimemtia roba ya mbao ile. Roba ya mbao ile mama nimeona kabisa jicho anataka kulitoa, anataka kufa. Ndio maana nikamuonea huruma ile kelele aliyoipiga mimi nikamwachia.
Alipiga kelele kweli.
Asilete mambo mengi. Yaani ile ni example tu nimemuonyeshea kwamba mimi nisipoweza uchawi mimi mwenzako ngumi naweza. Kwa hiyo usitegemee nitakapokuja kesho kutwa ulivyoiahidi wewe siku 2 afu nikaja hapa ukaja kuniletea mauzauza. Ile nilomkaba ile cha mtoto. Mimi namnyonga kabisa, bora hata niende jela, nimechoka.
Ina maana kwa siku zote hizi leo mtoto bado yupo kwenye tumbo la nyoka au kashatolewa sasa anaendelea tena
Ndio mimi na wewe hatujui. Mimi na wewe mpaka dakika hii mimi mwenyewe sielewi kwamba katoka, kafanywaje, sielewi. Nasubiria hizo siku 2 niende nimkute mwanangu akiwa mzima, nipewe niondoke. Sijamkuta mwanangu bwana, liwalo na liwe.
baada ya siku mbili. Maana ni kesho sasa, siku mbili siji leo na kesho.
Ndio hivyo. Yaani na maana mimi nisipomkuta mwanangu liwalo na liwe, nimechoka.
Okay. Umeongea na Hassan, labda kuna usumbufu wowote unaopata ukiwa kwenye mahusiano mapya alafu yule jamaa naye kama bado hajakubali kuachwa?
Mimi Hasani mimi nimeshamwambia mimi simuhitaji. Usumbufu mimi naye sitaki. Afanye maisha yake. Kwa sababu amefikia hadi hatua anasema kwamba eti ile bodaboda mimi sio yangu, sio yetu wote, sio tulifanya. Mimi natrendisha kabisa. Ile bodaboda ni yangu, nilinunua mwenyewe kwa pesa zangu na nimemwachia. Ina maana sihitaji kero na yeye, atafute riziki zake ndogo ndogo. Simtaki jamani Hasani, mimi na simtaki kwa ajili ya mauzauza, mimi nimechoka mitihani yake. Aniache basi na mume wangu huyu wa sasa hivi tufanye maisha yetu mengine.
Kwani bado anakufuatilia lakini?
Kila siku anakuja kuomba samahani.
Na wewe akikomba samani unamwambiaje?
Simtaki.
Anakufuata kabisa.
Uzuri mume wangu nimeshamuelewesha, anamuelewa vizuri kabisa Hasani jinsi alivyo. Na nishamuelewesha madhaifu yake. Kwa hiyo hata afanye vituko vyake anavyovijua yeye kwamba anajua labda yule mwanamume atakasirika ile aniache, kwa kweli kachemsha. Mimi mume wangu nimeshamueleza madhaifu ya Hasani yote. Hasani yuko hivi na bado ananing'ang'ania, ananihitaji, mimi simtaki. Na mume wangu uzuri analijua hilo. Kwa hiyo hata anifanyie vituko basi, juzi kaja nyumbani kwangu saa 8 ya usiku. Kagonga mlango. Mume wangu ndo akajibu, nani wewe?
Usiku saa 8.
Ehe. Nani wewe? Mimi Hasani, au umefuata nini saizi? Mume wangu akasema hivyo, achana naye tusimuitikie wala tusifanye nini. Sababu kashakuwa kama chizi. Kwa uzuri mume wangu kashamjua, kwa hawezi kupata shida. Angekuwa hajamjua kweli.
Tungesumbuana sana.
Yaani angekuwa hajajua angesema labda nyie mna issue zenu, mnanizuga. Mnajuana. Labda mimi nikiwa sipo nikienda kazini mnaingizana, labda ndio maana mwenyewe kaja usiku huu.
Lakini aka
Na kwani wewe na huyo mmeo mpya mnaishi kwenye nyumba ya nani? Nyumba ya kwako au nyumba ya Hasani au nyumba ya huyo mwanaume?
yani mimi niko zangu huko kwenye nyumba yangu ya huko kwa mume wangu, kwani mimi niende nikaishi kwa nani? Na kati yule pale tayari kashanitolea barua, katolea mahari. Yani hapa tunafunga ndoa wiki ijayo ndo rasmi. Ila tu tunaishi hivyo. Kwa sababu mimi sina udogo wote wa kusema nikae kwetu ndo nije niolewe kama mwali, hapana. Mimi bado naendelea kuishi naye mpaka siku tutakapofunga ndoa, ndo mapenzi yetu ndo yanaendelea kudumu zaidi, kwa sababu tunasubiria hili swala la mtoto tulipite tufunge ndoa.
Na hivi anavyokutishia mama Hasani kwamba hamtakaa siku tatu, hupati wasiwasi kwamba hiyo ndoa ikifungwa, kwa sababu angalau kwa sasa hivi mpo kwenye mahusiano haiyumbi.
Kwa kweli
Sasa mkifunga kabisa ndoa
sina wasiwasi wowote, najiamini.
itakuwa ndoa kabisa mpaka ukumbini.
Tena ndoa kabisa ya mashela, navaa kabisa napendeza.
Shela jeupe.
Yani pambe tu.
Kwa nini basi msiishi hivi hivi? Mkiishi hivi hivi kama maisha yenu yanaenda vizuri kuliko tena mforce ndoa alafu wewe mama Hasani aje atie mambo yake, labda anaweza katumia hata watu kwenye shughuli kwenyewe.
Yeye atumie watu, aweke uchawi wake, afanye hivi. Mimi nimeshakwambia najiamini jamani, Tifa mimi sio yule. Haki ya Mungu tena. Wao wafanye wanavyoweza.
Sio wewe.
Mimi najiamini. Hamna chochote kitakachofanyika.
Tunapoelekea mwishoni, labda unamwambiaje mama mkwe hasa kuhusiana na huyo mtoto ambaye amemweka ndani, hatujui yupo kwenye tumbo la nyoka au tayari kashatolewa?
Mimi mama mkwe ninachotaka kumwambia, umetoa siku mbili na mimi nimekuelewa. Basi ndani ya hizo siku mbili hakikisha mwanangu anakuwa salama. Sio nafika hapo unaanza kuniletea ngonjera. Kwa kweli sitakuelewa. Ile roba nilokupigia siku ile una trend huko mtandaoni unasema kwamba mimi sina adabu, sio nimemkaba mama mkwe, sio nimefanya hivi. Ile cha mtoto. Yaani nitakupigia roba hiyo ambao yani mpaka nahakikisha unajinyea ndio nakuachia.
Mama mkwe huyo unamwambia.
Yaani sijali mimi sina mkwe, mkwe wangu ni huyo mpya sasa hivi nitakayempokea. Kwa hiyo sio mkwe wangu, alikuwa Zilipendwa.
Na Hasani unamwambiaje huyo hivi anavyoendelea kufuatilia?
Huyo Zilipendwa. Zilipendwa ninachotaka kumwambia yeye afanye maisha yake. Ikiwezekana hata aoe ili anisahau. Ndio ushauri ninaotaka tu kumpa.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivyo mpenzi mtazamaji. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.